Wanakuya kulalamika wakati timu kama Pyramid inakuya na kupiga 2-1 na wanaingiza goli ya pili ya bahati, wanaenda kulalamika kwa kusema kama timu haifai.
Kwa hiyo
Niambie,
wasilalamike kwamba timu sio ya Champions League, timu ni ya ligi.
Timu ni ya ligi, na leo ukaangalia ligi tuko na mechi 4, hawezi kusema.
Kocha mkuu wa Young Africans na mzungumzia Papa Mwinyi Zahera baada ya zile kelele za mashabiki ambazo walikuwa wakimdhihaki na kusema kwamba aondoke. Amejibu kelele zile za mashabiki ambazo zilikuwa zikipigwa siku ya mchezo walipocheza dhidi ya Pyramids Football Club 1-1, na kukutanisha naye kocha mkuu Mwinyi Zahera anazungumza hapa. Zahera.
Unajua mie niko na experience kubwa, niko na experience kubwa surtout hapa Afrika. Afrika ni vile washabiki wanakasirika wakati wanaona kama timu walikuwa wanangoja Pyramid. Nikakwambia niambie mchezaji mmoja tu wangu mwenye anaweza kucheza Pyramid ile. Swali yangu ya kwanza. Ya pili, wewe kwambie, ya pili wakati tunafanya, ngoja nikwambie.
Kwa hiyo hakuna kwa hiyo hakuna hata mmoja anaweza kucheza Pyramids katika wachezaji wako.
Ngoja nikwambie, ya pili, wakati tunatengeneza timu hii tulisema tufanye tusainishi wachezaji wenye watacheza match ya Champions League na Al Hilal watacheza na TP Mazembe.
Aha.
Wakati tunafanya usajili mwaka huyu, tunafanya usajili wa nini?
Nani alifanya usajili?
Tunafanya usajili wa ligi. Wa ligi.
Mapendekezo labda ya usajili.
Tunafanya usajili wa ligi, tunaisha funga usajili wetu unamalizika. Mimi naenda AFCON, kisha wanaenda kuniambia kocha, unajua kama tutafanya Champions League.
Mwinyi Zahera.
Unasikia? Sasa wale wachezaji wenyewe walifanya wa kucheza ligi.
Coach. Coach.
Haiko wachezaji walifanya wa kucheza mamechi kama unasikia, kama unapigwa na timu ya Burundi, unapigwa na timu ya Burundi, timu ya Uganda, ya timu ya Rwanda inakutoa kama hivi Piramidi ilitupiga jana. Tena unaweza umia.
Coach.
Unaweza umia, hauwezi umia wakati wanapigwa na Piramidi.
Coach.
Hauwezi.
Coach, labda nikuulize labda mapendekezo ya wachezaji, mapendekezo ya wachezaji.
Hauwezi.
Si ni wewe mwenyewe ndio ulitoa mapendekezo haya?
Mapendekezo ya wachezaji haikuwa tena ni mapendekezo ya wachezaji wenyewe watacheza Champions League. Ni wachezaji wa kawaida wenyewe wanacheza ligi yetu ya Tanzania, unasikia?
Aha. Kwa hiyo leo unawaambia
Sasa ile swali ungeniuliza ile swali wakati mimi nacheza ligi na maliza ligi, bora ulisema kama wachezaji wako wako hivi.
Ingekuwa sawa. Kwa hiyo mashabiki
Leo hii kuligi, ukiangalia fasi tuko ligi, mamechi tunacheza ligi, utalaumu nini?
Kwa hiyo hapana.
Uniambie utanilaumu nini?
Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans wanachopaswa kujua ni kwamba Young Africans haikusajili wachezaji wa kucheza Champions League.
Wachezaji wa Champions League tuliwatoa.
Kwa hiyo hawapo.
Sisi tulikuwa na kama tunatoa Champions League. Sio tulikuwa tunajua kama tunatoa Champions League.
Hawapo, Okay, kwa hiyo
Wachezaji tulisajili tukakutia hata Confederation haikukua sasa tunacheza Confederation. Sisi tunasajili wachezaji wetu kwa kucheza ligi yetu.
Sawa, kwa hiyo hawa si wachezaji.
Na leo hii basi tuko na ligi, tunacheza mechi 4, tunawina 2, tunafanya draw moja, tunapigwa moja.
Kwa hiyo hawa ni wachezaji kwa ajili ya ligi tu, sio Champions League.
Ni vibaya. Sasa sababu gani wanakuja kulalamika wakati timu kama Pyramid inakuja na kupiga 2-1 na wanaingiza goli ya pili ya bahati, wanaenda kulalamika kwa kusema kama timu haifai?
Kwa hiyo
Niambie.
wasilalamike kwamba timu sio ya Champions League, timu ni ya ligi.
Timu ni ya ligi, na leo ukaangalia ligi tuko na mechi 4, hawezi kusema kama timu nani iko mbaya, Yanga iko mbaya. Ukiangalia wachezaji matimu mengine iliyokuwa na mechi 7 8, ziko na pointi yenyewe si tunayo kwa mechi 4. Mie nasema hivi, mimi nawaambia hivi, Zahera anafanya kazi yake. Sababu gani? Wale wenyewe wanasema vile. Mwaka uliopita walikuwa wanasema hawayapataka kocha kama huyu. Unasikia? Sasa leo hii Zahera wale wale wanasema hawaachie timu yao. Mie sio wale walisanya contract. Mimi nalisinya contract na viongozi. Siku viongozi wataamua sema kocha, basi tuachane na wewe.
Okay.
Naenda kufanya nini? Siwezi enda mazoezi, wana nani wanafanya nani hapo contract yao, wanamalizana na mie, tunamalizana na nani kisi ya contract yangu. Basi nawacha.
Okay. Hivi.
Sio washabiki. Unajua kama nani washabiki kuna wengine naona wanasema oh, kocha hajui kupanga timu, hajui kufanya hivi. Watu wale sijui kama wana asubuhi kitu kana wanakamata. Wao wanafundisha timu ya taifa ya Kongo, timu yenyewe iko ya tatu katika Afrika. Inacheza na wachezaji 23 wote wanatoka Ulaya na wanacheza matimu kubwa kubwa ya Ulaya, Tottenham, Dortmund, ndio nikwambie.
Zahera anafundisha, Zahera ndio. Ndio.
Sasa wale watu niko miaka Sasa national team nafanya AFCON 3 na niko naenda ya nne hii nakuya, niko naenda.
Ndio. Ndio. Na kitu
Wale watu wanaenda kusema Zahera hayukupanga timu wakati napanga mchezaji wa Tottenham, napanga mchezaji wa Bayern Munich.
na ina
Haya sio mimi wala Voice Kitaa TV, ni maneno ya kocha mkuu wa Young Africans Papa Mwinyi Zahera kwa namna ambavyo ameweza kusikika ama kile ambacho ameweza kukizungumza. Nafahamu wewe ambaye unaifuatilia Voice Kitaa TV sasa utakuwa na maoni kwenye hiki ama juu ya ambacho ameweza kukizungumza Papa Mwinyi Zahera, na mashabiki ambavyo naweza kusema kwamba wamekuwa na pressure kubwa sana kwa hasasa kwa timu ya Young Africans. Wanatamani kuweza kuiona timu yao ikipata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo, lakini pia kunahitajika muda kidogo kwa ajili ya kuweza kujenga timu hiyo ama timu hiyo kuendelea kupata matokeo mazuri zaidi. Nafikiri ndo wakati ambao mashabiki pamoja na wanachama Young Africans wanatakiwa kuwa wapole kwa ajili ya kuweza kupunguza hizi pressure, kwa sababu wanafahamu Young Africans mashindano haya ya kimataifa imekuja tu kama bahati, hawakuwa wanafahamu kama wangecheza kwenye mashindano haya. Kwa hiyo kidogo mwe wapole ama endeleeni kuwa wavumilivu kwenye wakati huu ambao Young Africans inatafuta suluhisho ama inatafuta mchawi nani, na kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Tunaamini itakuwa hivyo, ama naamini kabisa kwamba Young Africans itarejea na itakuwa kwenye njia yake kama ambavyo mashabiki na